Wizara ya Maji inatambua ya kwamba wenye viti wa serikali za mitaa si wakala wa serikali, ni serikali kamili. Wizara ya Maji tunatambua kabisa anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Wenye viti wa mtaa ndio wanaojua changamoto za msingi ya watu ambapo kule wanaoishi. DAWASA mpo, na naomba niwaelekeze ya kwamba jamii ipo na viongozi wa serikali za mitaa wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Kama haujakwama leo, basi utakwama kesho. Kama haujakwama kesho, utakwama kesho kutwa, lakini mkwamo upo pale pale. Niwahusie leo, hiki ni kikao cha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Najua DAWASA leo tumedandia treni kwa mbele. Niwaelekeze mwanzoni kabisa, na muwe taasisi ya kwanza mfanye semina, wajue mafanikio yenu na changamoto zenu, ili waweze kuwasimamia DAWASA katika kuhakikisha wanatoa huduma katika jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo haya ndio maelekezo. Fanye semina, wawajue mafanikio yenu na changamoto zenu zipoje, ili waweze kuwasimamia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unafanya kazi kubwa, na niwaombe sana mliarrange kwa mkoa atakupa taarifa. Huwezi kusimamia taasisi kama hauifahamu. Mmeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika wakuu wa mikoa wote amefanya jambo jema, jambo zuri, ili aweze kushirikiana na kuweza kujua namna gani. Hili ni jambo kubwa, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tukuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hii njia ambayo umeionyesha na mfano wa dhahiri, Wizara ya Maji, naomba muwe taasisi ya kwanza, na si hapa, nchi nzima, kwa maana mamlaka zetu za maji, kuanza kutoa semina kwa wenye viti wetu wa mikoa kwa maana ya mitaa, ili kuhakikisha wanasimamia na wanafuatilia ili kuweza mambo yaende vizuri. Na niwaombe sana wenye viti, sehemu ya kutoa changamoto, msisite kutoa changamoto ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na dhamira njema ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan iweze kutimilika. Kwa hiyo haya ndio maelekezo ya DAWASA. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana sote katika siku hii muhimu katika mkoa wa Dar es Salaam, kushuhudia utiaji wa saini wa kuanza utekelezaji wa ujenzi wa mfumo wa kutibu maji taka katika jiji la Dar es Salaam utakaosainiwa leo na DAWASA kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Kolon Global Corporation kutoka nchini Korea Kusini yenye lengo la kuboresha huduma za usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam katika wilaya za Ilala na Kinondoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waswahili wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Hii ni kazi kubwa, hii ni kazi nzuri ya mahusiano na kujitoa kwake Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais baada ya kupata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya ziara ya Korea Kusini kwa muda mfupi sana. Baada ya kumaliza, na mimi nimepata nafasi hivi karibuni kwenda, haijafika hata wiki, tumepata zaidi ya USD milioni 240 na kwa ajili ya uwekezaji kwenye maji taka. Tuwapigie makofi mengi sana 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 serikali ya Korea. Tanzania ina marafiki wengi sana. Nataka niseme ndugu zetu wa Korea ya Kusini ni marafiki wa kweli wa shida na raha. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Balozi. Sio jambo jepesi uende kwa muda mfupi na muda mfupi huo unapata pesa. Hapa Dar es Salaam zaidi ya USD milioni 90. Nini maana yake? Zaidi ya bilioni 170 zinawekezwa katika jiji la Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba tunawekeza katika eneo la maji taka. Sasa katika swala la uongozi kuna mambo mawili wakati mwingine. Kuna wakati na bahati. Ndugu zangu wenye viti wa serikali za mitaa, nyinyi mmeingia wakati sahihi na mna bahati. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kubwa ambalo tunataka kusema, Kama tulivyosikia maelezo kwa kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA kwa utekelezaji wa mradi utakuwa wa kipindi cha miezi 36 na utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani zaidi ya milioni 90 kwa maana ya mkandarasi pamoja na consultants, sawa na shilingi bilioni 170, ambapo kukamilika kwake kutaongeza wigo wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutoka asilimia 45 ya sasa hadi asilimia 65 ikiwa utekelezaji wa mipango iliyowekwa na serikali kupitia Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, yani National Development Vision 2025. Ndugu zangu, ameeleza vizuri sana CEO wetu wa DAWASA. Mamlaka ya maji ya DAWASA ina uwezo wa kuzalisha maji kupitia Ruvu juu na Ruvu chini zaidi ya lita milioni 300. Maji yale yakitumiwa yanakwenda wapi? Maana yake pasipokuwa na miundombinu sahihi ya mfumo wa maji taka, maana yake yatakuwepo tu humo mtaani, au wakati mwingine mvua inaponyesha watu ndipo wanapopata fursa ya kufungua tu. Kwa hiyo nyinyi viongozi mmepata nafasi, na leo tunaona kazi kubwa ambayo inafanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ombi langu waheshimiwa wenye viti, twendeni tukasimamie, twendeni tukafuatilie kuhakikisha huu mradi unakwenda kukamilika kwa wakati. Tumeelezwa maeneo nufaika ambapo Mheshimiwa CEO ameeleza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na waziri wangu wa maji, lakini kwa Dar es Salaam inaomba hichi kipande ni kuachia, unatosha mpaka chenji inabaki.